Haleluya! Ni siku nyingine tena, mpendwa wangu, ni mimi mtumishi wako Askofu Allen Chibaluwa, tetemeko la dunia, yuko hapa tena na kuletea habari njema ambayo kila siku tunakuletea. Ni kipande cha tatu cha kukujulisha ni nani rafiki yako mwema. Wazo langu nataka ujue nani rafiki yako mwema. Madhara makubwa yamekupata, nimesema pati ya kwanza na ya pili, nimesema yamekupata kwa sababu ya marafiki ambao wewe uko nao, na nikakukumbusha juu ya maisha yako ya mtaani yalivyo. Nani aliye sababu ya uharibifu wa mambo yanayoendelea kwako? Nani kama sio rafiki yako? Na nikakukumbusha nikasema, ndoto nyingi ulizowaambia watu hazijafanikiwa. Nani sababu? Rafiki yako. Na nikakushauri lazima ufike mahali uachane na marafiki ili ufanikiwe. Na wewe umejua, unajua ili nikiwa na marafiki wengi naweza kufanikiwa. Ufanikiwe. Yes, unaweza ukawa na marafiki wengi ila usiwaambie vitu vya muhimu, watakugaragaza na wamekugaragaza. Nami nauliza, nani aliye rafiki mwema kwenye maisha yako? Mbona sioni hata mmoja aliye mwema kwako? Nikuulize swali, hivi mnavyoongea hapo mlipo wengi kiasi cha namna hiyo, je, mkitawanyika mnasema nini? Au marafiki zako kiwaacha wanasema nini juu ya wewe? Wanasema nini juu ya wewe? Wanaongea nini juu ya wewe? Je, wanaongea sawasawa na mlivyokuwa mnaongea au wamebadilisha ajenda? Okay. Unapofika mahali walipo marafiki zako, kabla haujafika walikuwa wanaongea nini juu ya wewe? Na je, ulipofika waliendelea au walibadilisha mada? Nani rafiki mwema juu ya maisha yako? Nani amepewa mzigo na wewe kati ya hao ulionao? Na kama ukichunguza ukakuta hayupo aliyepewa mzigo na wewe na Bwana, achana nao. Hao ni maanguko yanayosababisha maisha yako. Nani rafiki mwema? Oh, haleluya! Oh, haleluya! Sio kila machozi yanayotoka yanalia yana uchungu. Kuna machozi mengine yanatoka yana unafiki ndani yake. Kuna machozi mengine yanatoka sio ya ukweli, sio yana uchungu, anakuonyesha sura ya nje, lakini ndani anacheka. Umechekwa na wengi, ndugu yangu. Anguko lako wengi wamekula sherehe, usijijue. Anguko lako wengi wamevaa suti, wakati wewe unaanguka, wao wanafurahi. Wanapokuja kwa lugha ya upendo kwako, na wewe haukuelewa huyu ni adui, ukajifunua ukawaeleza vyote, wakitoka nje wanapiga shi. Oh, haleluya! Nani rafiki mwema juu ya maisha yako? Kwa nini nakusemesha hili neno? Nimetoka nalo mbali, kwenye dunia ya mbali, kwenye maisha ya mbali. Nimelifanyia research hili neno, nimelifanyia uchunguzi wa kutosha. Nani aliye rafiki mwema? Kuna marafiki lakini hawana wema. Jamani, haleluya! Ngoja nikwambie kitu, nikuulize tu hivi, wewe hapo ulipo hauna sifa njema kabisa zinazoweza zikasimuliwa kwenye vinywa vya watu? Si unazo? Najua unasema ndiyo, lakini vitu gani ambavyo marafiki wako wanaviongelea kila dakika? Wanazungumza juu ya Yamkini za kweli au za uongo, ndizo wanazozizungumza kila kunapoitwa leo. Utokee, watakumbushia ile stori, yaani stori zao zilizo vinywani mwao juu ya wewe sio zile zinazokuinua, ni zile zinazokuangusha kila siku. Lakini hebu nikukumbushe kitu, saa utakapoenda kuondoka kwenye maisha, vibao vya watu wote vya marafiki zako wote vitabadilika. Kila mtu atasema umuhimu wako, ubora wako na mazuri yako, na wewe umeingia kwenye kichaka ambacho haukujua hichi kichaka kinaweza kikawa kina madhara makubwa juu ya maisha yangu. Nani rafiki mwema juu ya maisha yako? Jamani, haleluya! Kuna wakati hata mke wako anaweza asiwe rafiki mwema, kwa sababu sio kitu unachokifanya anaweza akakusapoti nacho, haijalishi ni cha muhimu kiasi gani. Najua utanielewa. Hata mume wako anaweza akawa sio rafiki mwema kwenye upande wa ndoto, kwenye upande wa mahusiano mnaweza mkawa mna mahusiano mazuri, lakini sio kwenye upande wa ndoto. Upande wa mahusiano mtaitana majina yote, mtasemeshana lugha zote, lakini sio kwenye upande wa ndoto. Saa itakapofika naota jambo fulani, atakuuliza na wewe nawe unaota hiyo ndoto, utaweza? Nisikilize, nisikilize. Hivi anayeota anatakiwa awe na sura gani? Aliye na ndoto anatakiwa awe na sura gani? Tuulizane mimi na wewe. Mbona hayuko mtu aliyewahi kuinuka akasema nina ndoto hii halafu akatiwa moyo? Aliyeota anatakiwa awe na sura gani? Nauliza mimi na wewe, aliyeota, aliye na ndoto anatakiwa awe na sura gani? Mbona kila anayesema nina ndoto anaambiwa na wewe nawe? Hivi aliyeota anatakiwa awe na sura gani? Nikajiuliza hayo mambo mara nyingi, nikaja nikagundua nani aliye rafiki mwema juu ya maisha yako. Oh, haleluya! Na ndiyo maana unapoota ndoto, hata mume wako kwanza usimwambie. Unapoota ndoto, hata baba yako kwanza usimwambie, maana nimeona madhara hata kwa baba wa Yusufu. Baba wa Yusufu mwenyewe alisema hivi, mwanangu, hivi unataka kuniambia mimi na baba yako tutakusujudia? Maana yake hata yeye hakuwa analitaka hilo, hata yeye hakulifurahia hilo. Halo, oh haleluya, oh haleluya! Ukitaka kuamini hata leo, hebu mwaga maono yako mezani. Kaka zako wapo, baba zako wote wapo, ndugu zako wapo, na marafiki zako wapo. Waambie nataka kwenda kufungua kiwanda cha mbolea New York, Marekani. Kila mmoja mpaka baba yako atakupandisha, atakushusha, atakupandisha, atakushusha. Ndugu yako atakupandisha, atakushusha. Bali lako la nje wametembea nalo, ila hawajaona ndoto iliyo ndani yako kesho. Sikiliza, wanadamu wana tabia ya kuiona leo yako, ila hawana ufahamu wa kuiona kesho. Wanadamu wana tabia ya kuona levo yako ya leo, ila hawana ufahamu wa kuiona levo yako ya kesho. Na kwa sababu wewe nawe hauna siri, wamekusigina, wamekumaliza. Nani rafiki mwema juu ya maisha yako? Nani rafiki mwema juu ya maisha yako? Oh, haleluya! Muko watu kadhaa, marafiki zako, muko darasa moja, wao wakafeli. Hebu niambie kama watafurahi juu ya kufaulu kwako. Watadili na wewe mpaka wakuangushe. Na ndio maana ukitaka kufaulu, kaa na wanaofaulu. Ukiungana na wanaofeli.
Shuleni kuna makundi yanaruka ukuta, hayakaagi na watu wasioruka ukuta. Ni makundi makundi yanayoruka mkuta, yanazungumza lugha moja. Jamani, haleluya! Sasa kuna namna wewe unatakiwa uanze kupona. Unaponea wapi? Huwezi kuponea mtaani, lazima uingie kanisani, utafute neema ya Mungu ikusaidie.
Utakufa, utakwenda na maji vile ulivyo.
Haleluya! Utakwenda na maji vile ulivyo. Mungu alikusudia uwe mtu, lakini umekuwa sio mtu katikati ya watu, wanakuona kituko. Umejiingiza na kukaa katika makundi yasiyofaa, yameharibu na saikolojia yako, yameharibu na akili yako. Ulitarajiwa uwe mtu fulani, lakini sio. Ndio maana makundi mengi ya vijana yanapenda kwenda vilabuni
kuliko kwenda kanisani. Nikupe pole wewe kijana, ukienda kilabuni lazima uwe mlevi. Ukienda kilabuni lazima uwe kahaba. Ukienda kilabuni lazima uwe malaya.
Jua hicho kitu. Ukienda vijiweni lazima uwe mnafiki. Umekaa na wanafiki, umekuwa mnafiki, umekufa. Ndoto zako haziwezi kuinuka ukikaa na wanafiki. Ndoto zako haziwezi kuinuka ukikaa na watu wabaya. Ndoto zako haziwezi kuinuka ukikaa na watu waharibifu. Kwa jina la Yesu Kristo, unapotaka kuinua ndoto yako, tafuta Mungu, tafuta watu walio na ndoto zinaishi, ulizana nao, hojiana nao,
utainuka na wewe.
Nani rafiki mwema juu ya maisha yako? Ni siku ya tatu na ni kipindi cha tatu. Fuatilia hili somo, najua litakusaidia kwenye viwango vya ajabu sana. Haleluya! Kuna watu wamekuwa na marafiki kama wamefunga ndoa, mke na mume, kila siku kupu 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 kupu, iwe cha ng'ombe, iwe Buguruni, iwe wapi wapi, kupu kupu kupu, miguu hawaachani. Wewe umelogwa,
umelogwa wewe.
Ambatana na ndoto, achana na kuambatana na watu. Nina maswali yangu kadhaa, kila tunapoendelea kujifunza kwenye haya masomo nitakuwa nakuuliza, ni nani anaumia wewe juu ya kufukuzwa kazi? Nani anaumia juu ya kufukuzwa kwako kazi? Nitafutie rafiki yako mmoja anayeumia. Umefukuzwa kazi jeshini, umefukuzwa kazi polisi, umefukuzwa kazi kwenye mashirika mbalimbali, umefukuzwa kazi maeneo na maeneo. Ni nani rafiki yako anaumia kwa kufukuzwa kwako kazi? Kama sio story mtaani, yule jamaa alikuwa anajifanya, yule jamaa alikuwa anajiona, lakini leo amefukuzwa kazi, ngoja akome. Nauliza, ni nani anaumia juu ya wewe kufukuzwa kazi? Ninasoma ninasema, ni nani rafiki mwema
juu ya maisha yako? Rabaku shanta,
umeteketea mno, umeteketea mno. Hivi ni nani anaweza kauleta unafiki kazini? Ni nani kama sio jirani yako, kama sio rafiki mnafanya naye kazi mahali pamoja? Ni nani anaweza kumwendea bosi kwa ajili ya wewe? Ni aliye nje na ofisi hiyo. Ni nani rafiki mwema?
Umeanguka kwa nguvu ya marafiki, hukuelewa,
umepoteza vitu vyako vya muhimu,
marafiki zako. Ni nani anaweza akafurahi kufukuzwa kwako kazi? Hayupo, labda mama yako na baba yako na watoto wako. Sema amen. Oh, haleluya. Lakini neno hili likakuinue,
neno hili likakuponye, neno hili likakuinue tena, neno hili likakubariki, neno hili likakuinue. Unafiki mwingi umeangusha vingi
vingi vingi,
na wakati mwingine umewapoteza watu waliowema juu ya maisha yako. Umekaa na madarasa
yote yanakutafuna. Pole dada, pole kijana, pole, ila bado unayo nafasi,
bado unayo nafasi. Umeharibiwa na maneno ya watu, umeacha waliowema waliokuwa wanakupigania, umeungana na watu walioyasikia
maisha yako chini.
Mrejelee Bwana, mtafute Mungu, atakusaidia tena
upya.
Jamani, haleluya! Ni mimi mtumishi wako, askofu mkuu wa kanisa la Earthquake International Church. Nimetumwa kuwaokoa watu waliopoteza ndoto. Mungu amenipa hiyo neema, wainuliwe tena, wakombolewe tena, wainuliwe tena. Hata wewe ni miongoni mwao, utainuliwa.
Nguvu ya kukuokoa. Neno hili lina nguvu ya kukuinua. Neno hili lina nguvu ya kukubariki. Neno hili lina nguvu ya kukutakasa tena. Neno hili lina nguvu ya kukurejesha kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akurejeshee vilivyopotea, ukainuke tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu. Endelea kufuatilia hili somo linaloendelea. Hichi ni kipindi cha tatu, na nikuombe uendelee. Naamini kwamba hautabaki kama ulivyokuwa. Wasemeshe na watu wengine waendelee kufuatilia hizi chaneli zetu za Earthquake International Church. Usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kulike. Tuko pamoja, mapambano yanaendelea, lakini namba zetu zinapita hapo. Ukiwa na WhatsApp unaweza ukatuangalia kwenye namba ya Voda inapita hapo. Tunaweza tukakutumia masomo, tunaweza tukakutumia kitabu cha ushuhuda, tunaweza tukaongea na wewe mambo kadha wa kadha, lakini pia tunaweza tukakuombea. Lakini namba hizo hizo unaweza ukatuma na sadaka yako ili tukatiwa nguvu juu ya mapambano yanaendelea, lakini na nguvu ya sadaka ikakupigania popote pale ulipo na mambo yakawa sawasawa katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema, usiwe mnyonge tena. Bwana akuinue tena kwa jina la Yesu, amen.